Ebana, kwa wakati mmoja, wakati ambao unafanana, wakati ambao ni wa maumivu, lakini pia ndio umekuwa wakati wa furaha kwa Zuchu na kuiletea heshima lebo yake ya WCB kama mwanamke bora wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania na East Africa kiujumla. Niseme tu kwa niaba pia ya Hot Chamber, pongezi mingi sana, mingi tena za kutosha tu kwako Zuhura kwa kufanikisha jambo hili kubwa na kuileta Afrima nchini Tanzania ukiwa kama best female artist from East Africa, na ikiwa kama tuzo ambayo imekuja kwa wakati sahihi na imekufuta machozi pia kwa wakati huu huu sahihi. Mtazamaji, najua unatamani kufahamu mengi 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 sana, nikutoe wasiwasi, upo karibu kabisa na hii hapa inaitwa Hot Chamber, na nikutoe wasiwasi kwamba mpaka sasa hivi fahamu kwamba Best East Africa Woman of the Year anaitwa Zuchu. Oi, noma sana. So kutokea Afrima, hiyo ndiyo heshima ambayo Zuchu ametuletea hapa, ikiwa kama tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Bwana, Afrika Mashariki tumewakilishwa vizuri na Zuchu ambaye takriban miaka 2 yupo kwenye hii hapa game ya mziki wa Bongo Flava, na ni respect mingi pia kwake kwa kuileta hii hapa nyumbani. Wasanii wengine ambao wamefanikiwa kuiwakilisha vizuri Tanzania kupitia hizi hapa category na hizi hapa tuzo, basi Vanny Boy Chui nimemwona pia ametuchukulia moja pale. Hawa wote ni zao la Platinum. Diamond Platnumz pia anajisikia proud sana kwa hiki ambacho pia kimeweza kufanyika. Niko na ujumbe ambao umeongozwa pia na malavu ya kutosha kutoka kwa Zuchu kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa wana East Africa. Lakini pia Zuchu ametaja wasanii wenzake wa kike ambao anaendelea kupambana nao kwenye game ya Bongo Flava katika hali isiyokuwa ya kawaida, akimtaja pia Nandy, akidedicate pia tuzo hii kuja kwao nchini Tanzania na akiwajuza ama kuwajaza kidogo nguvu wanawake wengine kutoka East Africa waendelee kupambana ili waweze kuchukua tuzo hizi. As you know, pia kumekuwa na maneno mengi sana hapa katikati juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mrembo Zuchu pamoja na Nandy, watu wakijaribu pia kuwashindanisha kwamba da ni vikombe ambavyo havikai pamoko hivi, yani ile pamoja, lakini Zuchu anaonyesha pia kwamba hapana, hayo ni maneno yenu tu, sisi tuko good, tuko vele na tunafanya poa pia. E bana, Tanzania unafahamu kama juzi hapa kilichotokea huko nchini Marekani, na Zuchu ameweza kulia pia sana pale stejini mara baada ya kukuta ukumbi uko empty kwa kile ambacho alikuwa amekitegemea. Sasa kulikuwa pia na tuzo ambazo zinaendelea and pongezi mingi pia kwa wale wote ambao mlipata nafasi ya kupiga kura na mmechangia pia Zuhura kunyakua tuzo hiyo. And kama nilivyokujuza, akiwa kama msanii bora wa kike kutokea East Africa baada ya kuchukua Afrima na kuileta nyumbani kwetu TZA Tanzania, na hii hapa ikiwa ni the same time kama nilivyokujuza, ni wakati ule ule ambapo tunajua ametoka kukutana na maumivu makali kwenye show yake huko nchini Marekani. Wataalamu wanasema never give up until you die cause life still goes on. Au vipi bwana? Sasa usiwe mtu wa kukatakata tamaa tu, maisha kuna mambo mengi sana. Zuchu usiku wa jana ameutumia vizuri tu na kuwashangaza mamia ya watu mara baada ya kutoa, naweza nikasema moja kati ya speech bora pia kwa kutokea kwenye Afrima Award ikiwakilishwa na msanii wa kike kutokea nyumbani kwetu Bongo, kwa kile ambacho amekiwin kupitia tuzo hizi akiwa kama mwanamke bora wa Bongo wa muziki kutokea East Africa akiwakilisha Tanzania baada ya kutoa speech bora kabisa, ambapo Zuchu alisikika akitujuza pia kwamba anawashukuru wana East Africa wote, ana dedicate tuzo hii na kuwajuza pia anawapenda Wakenya wote, wa Burundi, Waganda pamoja na Watanzania na mashabiki zake wengine. Lakini pia anadedicate tuzo hiyo kwa Rosa Ree, alisikika akimtaja Maua, alisikika akimtaja Nandy. Hawa ndio wamekuwa mashoga nafikiri kwa sasa ambao wanapendana sana. So alisema ana dedicate pia kwenu tuzo hii hapa kwa kile ambacho pia tumeweza kukifanya. Anahitaji pia wao waweze Kupindua meza na endelea kuupiga mwingi. Lakini pia alisikika akimtaja Diamond Platnumz akisema anashukuru kwa kile ambacho anakifanya kwa upande wake, na alisikika pia akisema "I love you, I love you, I love you, I love you more." So hiyo pia ilikuwa moja kati ya kibwagizo kizuri pia kwenye usiku huu wa tuzo, ikichagizwa pia na maneno matamu kutokea kwa mrembo Zuchu kwenda kwa Simba D3 kama mwenyewe pia ambavyo amekuwa akijiita. Mtazamaji, lako ni lipi wakati tunasubiri pia Afrima Award hii kutokea kwa Zuhura kutua nyumbani kwetu Bongo Tanzania? Unaweza kumtumia pia makopakopa, itapendeza sana. Uwanja ni wako.